Wakaniachia mwanangu yu Yusra, msalimie na baba yako Yusra.
Ni vilio na majonzi kwa ndugu jamaa na wananchi wa mtaa wa Mtakuja, kata Malolo, manispaa Tabora, ambapo wamegubikwa na simanzi mara baada ya kifo cha mwanafunzi wa darasa la kwanza anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7 kwa madai ya kuwa amebakwa mpaka kupelekea kifo chake na mwili wake kutelekezwa katika shimo la kuchimbia mchanga jirani na nyumbani kwao. Na hapa mashuhuda wanaeleza hali halisi.
Nimeenda pale nimekuta viatu na daftari moja. Nikasema sijui begi lake liko wapi, nikaamua nimtafute nikamkosa. Nikaamua niende nyumbani, bibi akaniuliza hivi wapi, nikamwambia sijui. Mimi nimekuta tu viatu na daftari moja. Akasema twende tukamtafute. Bibi akapita huko kwenye mawe, mimi nikapita huku. Ndio kuja kuangalia kwenye shimo yu, ndo nikamkuta humo.
Tumemaliza kula, natoa vyombo, ndo nasikia anaita Mama Grace, sijui mtoto mjukuu wako kanani kabebwa na nani? Sasa mume wangu akamwambia yule kijana, mfuatie Mama Farida, huyo mtoto kabebwa na nani? Yusra. Basi na mimi nikajifunga nikasema ngoja niwafuate. Baba Gili akasema, mume wangu akasema ngoja nikatafute simu. Simu yangu ilikuwa chaji. Kufika hapo kwa mzee huyo nikakuta vitoto hivyo. Mbona pale kuna watu, kuna nini? Akasema yu kafa. Akasema yu kafa. He, nafika hapa nimeangukia hapo mpaka hivi. Nakuta bibi yake analia, akasema muone mjukuu wako tuliokuwa tunamsema ameshakufa. Ndo nikarudi kuwaita majirani.
Kwa hiyo hali hii imekuwa ni mbaya, tunaogopa sisi, tuna watoto wadogo, hatuwezi kwenda nao kila mahali, hatuwezi kuwafuata shuleni, hatuwezi kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo yani tunashindwa, yani kiukweli mimi ningeweza kuhamia sehemu nyingine.
Vitendo hivi kama viongozi wa dini hatujaridhika navyo na hatutoridhika navyo na hatutopenda kuona vitendo hivi vikiendelea. Na yule atakayethubutu kufanya vitendo hivi ikiwa amebainika, sisi kama viongozi hatutokuwa tayari kumtetea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja Hamisi Saidi anaeleza namna alivyopokea taarifa hizo.
Baada ya kupigwa simu naambiwa kwamba kuna mtoto amebakwa, mtoto wa mzee fulani kabakwa. Nikasema basi nakuja sasa hivi kwenye hilo tukio. Nikawa nimetoka nyumbani kwangu nimekuja mpaka hapa na nimekuta kweli mtoto huyu amefariki hapa. Lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba kwa watu wanaposema kwamba amebakwa, kwa sababu hii sio kazi yetu. Hatuwezi kujua kwamba huyu mtoto kabakwa au kafanyaje, kanigwa, hatujui, ila tumemkuta amekufa.
Aidha, kutokana na tukio hili, wananchi hawa wanapaza sauti zao kwa mamlaka, huku diwani wa kata Malolo Naomi Kasanga akisema tukio hilo hawatalifumbia macho.
Ombi letu sisi labda ingepata ulinzi shirikishi, watulindie watoto wetu. Kwa sababu gani? Watoto wanapokuwa naenda shule tunajua kuna ulinzi zaidi. Hata wanapotoka kule shuleni, hapa katikati wanaporudi nyumbani ndio wanakutana na changamoto hiyo.
Mimi nafikiri serikali inahitaji kuchukua hatua kali sana kwa watu wa namna hii, na hasa wale ambao wameamini sana katika ushirikina. Siamini mtu mwenye akili timamu unaweza ukafanya vitendo vya namna hii, haiwezekani.
Na nasema kwenye hili tukio hawa watu mimi na imani watakamatwa. Kwa sababu kama tukio mchana huu, tukio kama hapa watu wanavunja mawe kule, nyumba zimezunguka. Nina imani huyu mtu atafanyeje? Atakamatwa. Tunaiamini serikali yetu na tunaenda kufanya kazi. Tusije kulaumiana. Nitaka tu niseme hicho. Tusije kufanyeje? Kulaumiana. Sisi tuko pamoja na wananchi na tutafanya kazi kuhakikisha haya matendo ya ukatili Malolo yanakoma, yamekuwa sugu.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa limefika kuchukua mwili huu na kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi na taratibu zingine. Elia Baraka, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.